السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. وقال تعالى: والفجر وليال عشر. وقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وفي لفظ أو في رواية: إلا رجل يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu wengi wetu kwamba leo hii siku ya Ijumaa tunaikamilisha Siku ya 30 ya mwezi wa Dhulqaada, kwa maana kwamba leo ni tarehe 30 ya mwezi wa mfungo pili, na kesho siku ya Jumamosi itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja. Kutoka siku ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja mpaka kufika tarehe 10 ya Dhulhijja, hizi ni al-ayamu al-ashr min Dhulhijja, ni masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu, masiku bora kuliko siku zote katika ulimwengu. Wanawachuoni wanaelezea kwamba siku 10 au michana hii 10 ya mwezi wa mfungo tatu ni bora kuliko michana yote katika mwaka, na masiku 10 au nyusiku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani ndio nyusiku bora kuliko nyusiku zote ulimwenguni. Hivi ndivyo wanavyoeleza wengi katika wanawachuoni. Wanaeleza hivi kwa sababu katika michana hii ya mwezi wa Dhul-Hijja kuna siku ya 9 ya Arafa, na wanaeleza ubora wa siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr. Kwa hiyo masiku haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia ndani ya Qur'an aliposema wal-fajr wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Masiku 10 yaanza 1 mpaka 10, kwa maana usiku na mchana, kutoka siku moja tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa mfungo tatu, ambapo tarehe 10 inakuwa ndio siku ya umu nahri, siku ya kuchinja. Siku hizi kwa Waislamu zina fadhila kubwa sana, na leo tutazungumza yale ambayo yanatakiwa sisi tuyafanye katika masiku haya. Na walillahi alhamdu, tambihi hii imekuja munasib kwa kuwa siku zenyewe zinaanza kesho. Kwa kila mmoja anatakiwa awe katika ilmu na ujuzi wa kutambua nini anatakiwa akifanye katika masiku haya ili apate fadhila na ubora uliomo ndani ya siku hizi. Pamoja na kwamba wengi wetu tumeghafilika, misimu hii haitugusi sisi. Tunaguswa na misimu yenye faida ya mambo ya kilimwengu, na mara nyingine hata na misimu ya mambo ya kilimwengu ambayo haina faida na sisi. Lakini kuna misimu ya kheri. Muislamu unatakiwa ujitathmini, uangalie nini umechuma katika misimu hiyo. Siku hizi 10 ziko ndani ya miezi 4 mitakatifu, lakini Allah tabaraka wa taala akazichagua siku hizi akazifanya kuwa ni bora, na kuna amali maalumu zimewekwa. Nimetangulia kuzisoma aya katika suratu Al-Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha tukio na jambo kubwa, maamrisho na mafunzo aliyoelekeza kwa Imamu al-Hunafa, kiongozi wa watu wenye kuipigania tauhid na kuipiga vita shirki, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Anatukumbusha namna alivyompa maagizo. Katika maagizo haya kuna mambo yanatuhusu na sisi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomchagulia Ibrahim mahali pa kuijenga nyumba takatifu, yani Al-Kaaba. Kumbuka tulipomchagulia Ibrahim mahali pa nyumba tukufu, kwamba hapa ndipo mahali panapostahiki kujengwa nyumba tukufu Al-Kaaba, ambayo Waislamu wote ulimwenguni wataielekea Al-Kaaba hiyo, wataikusudia Al-Kaaba hiyo kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala hapo. Tukampa maagizo alla tushrik bi shay'a, ya kwamba usinishirikishe mimi na kitu chochote. Watahhir baiti, na uitaharishe uisafishe nyumba yangu, Litaifin, kwa ajili ya wenye kutufu. Nyumba iwe safi kabisa, isiwe imenajisiwa na aina yoyote ya najisi, ima ya masanamu na ushirikina mbalimbali, au najisi nyingine yoyote ya kihisi au ya kimaanawi. Watahir baiti litaifin walqaimin, na itaharishe hii nyumba yangu kwa ajili ya wenye kufanya tawafu na kwa ajili ya wenye kusimama kuswali, wenye kusimama warukai sujud, na wenye kurukuu na wenye kusujudu. Nyumba iwe safi kabisa, yani inakusudiwa nyumba takatifu ya Makka, kwa sababu ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa ardhini kwa ajili ya kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika maagizo mengine yaliyofuatia baada ya kuitakasa nyumba hiyo, waadhin fi nnasi bilhaji, na watangazie watu kwa ajili ya hija. Piga mbiu watu waitike waje katika hija, waikusudie nyumba hii, watangazie watu. Ibrahimu alayhi salatu wassalamu alipewa amri na Allah apige mbiu kwa watu, na watangazie watu wote walimwengu kwa ulimwenguni kwamba waje wafanye ibada katika nyumba hiyo. Ibrahimu akatii amri ya Allah tabaraka wa taala, akawaita watu waende katika haji. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamwambia watangazie watu, yatuka rijala, watakujia watu hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja juu ya vipando, yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka katika kila upande na njia ya mbali kabisa. Kuna watakaotoka bara la Ulaya na Amerika ya kaskazini na kusini, kuna watakaotoka Afrika, kuna watakaotoka Asia na Asia ya mbali, kuna watakaotoka sehemu mbalimbali katika ulimwengu, lakini yatina min kulli fajjin amiq, watakujia hapa watu, wataijia nyumba hii kutoka katika kila upande wa mbali. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo, na jambo litaendelea hivyo, na tunaomba Allah tabaraka wa taala alidumishe jambo hilo katika hali hiyo. Kwa hiyo waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia manafii yao, manufaa yao. Alimamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akataja katika tafsiri yake kwamba makusudio ya manufaa hapa ni manafiu dunia, manafiu al-akhirah, anasema ni ridwanullahi ta'ala, ni kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Ama manfaa ya mambo ya kidunia akasema ni yale wanayopata ndani yake katika vichinjwa na mingineyo katika mambo ya tijara, katika biashara. Watu hutumia fursa hii kufanya biashara na miradi mbalimbali kwa kuegemea misimu ya haji. Liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم الله من بهيمة الأنعام، على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Na vile vile ili walitaje jina la Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndio mahali shahid katika kuzitaja aya hizi, ili walitaje jina la Allah tabaraka wa taala katika haya masiku yenye kufahamika. Wanawachuoni wanasema al-ayyamu al-ma'lumat ni al-ashr min Dhul-Hijja, ni masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Wakithirishe sana kumtaja Allah katika masiku haya. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, na wamshukuru wamtaje Allah tabaraka wa taala katika haya masiku yenye kufahamika, siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu, kwa vile alivyowaruzuku wao katika wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, ikawa wao wanaweza kuwamiliki, wanawamiliki na kadhalika, wanaweza kuwamiliki kwa kuwanunua, kukopa na njia nyinginezo ambazo wanaweza kuwamiliki wanyama hawa. Kadhalika kwa vile walivyohalalishiwa wakawa wanaweza kuwala kwa uhalali kabisa. Ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, bas kuleni katika wanyama hao na walisheni vile vile wenye kushikika, wenye kukata tamaa, kadhalika na mafakiri pia walisheni katika nyama hizo. Thumma liyaqdhu tafathahum, kisha wamalize waondoshe uchafu wao. Thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum, na watimize nadhiri zao. Waliyatawafu bilbaiti al-atiq, na kisha waitufu na waizunguke nyumba kongwe ya Makka.
Dhalik, hayo yaliyotajwa ni katika kuadhimisha alama za Allah tabaraka wa taala. Waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, na yule atakaye yaadhimisha mambo matakatifu ya Allah tabaraka wa taala, hilo ndiyo bora kwake yeye kwa Mola wake. Fakulu minha, fasema Allah tabaraka wa taala, dhalika man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih fakulu وأحلت لكم الأنعام وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم, na mmehalalishiwa nyinyi wanyama hoa. Wanyama hoa ni wale ambao wanafugwa, wanyama wa kufugwa kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Illa ma yutla alaykum, isipokuwa wale ambao nyinyi mnasomewa kwamba hawa ni haramu kama vile khinziri na wengineo. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur, basi jiepusheni na uchafu katika mizimu na jiepusheni na maneno mabaya, maneno maovu. Aya hizi katika mtiririko wake zinaonyesha fadhila za siku 10 tunazozielekea ambazo ni siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Zimeitwa al-ayyamul ma'lumat. Katika siku hizi tumetakiwa tumdhukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ametujalia sisi tukaweza kuwamiliki wanyama kama mbuzi na kondoo na ng'ombe, na pia tukahalalishiwa sisi tukawa tuambiwa tuwale, lakini pia tukawekewa ibada ya kuwachinja wanyama hawa ndani ya masiku haya 10 kuanzia tarehe 10 na kuendelea. Kuwachinja kwa ajili ya ibada hasa kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hili tutakiwa tumhimidi na tumsabihi Allah tabaraka wa taala na tumdhukuru sana ndani ya masiku haya. Na baada ya hapo kucha zetu na nywele zetu tulizozizuia tusizikate, basi tutazikata baada ya kuwachinja wanyama hao. Haya ndiyo mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kupitia Qur'an. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba siku zilizo mbele yetu ni siku za kukithirisha kufanya ibada, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna katika masiku matendo mema katika masiku hayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko hizi siku 10. Hakuna siku yoyote ambayo ni bora kabisa katika kufanya amali ambazo Allah atazipenda sana kushinda siku hizi 10. Masahaba wakashangaa wakamwambia, hata jihadi fi sabilillah pia haingii hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihadi fi sabilillah pia haingii katika hilo, isipokuwa yule ambaye atatoka kwenda kuipigania dini ya Allah kwa nafsi yake na mali yake, akatoka yeye na familia yake na mali yake, alafu asirudi na chochote, vyote vikapotea kwa ajili ya fi sabilillah. Huyo kidogo anaweza kuwa amefanya amali bora inaweza kulingana na mtu aliyefanya amali katika masiku haya. Nasallallahu at-tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, was-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusema kwamba siku tunayoelekea kesho, yani siku ya Jumamosi, itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa Dhul-Hijjah, na maana tutakuwa tunalianza 10 la kwanza la mwezi wa mfungo tatu. Siku 10 hizi ni katika siku bora, bali ni katika siku ambazo kufanya amali njema katika siku hizo ni bora zaidi kuliko siku nyingine. Na miongoni Mwa amali njema zinazotakiwa watu wazifanye ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwa maana ya kwamba utakiwa ujitahidi. Kama ulikuwa siku nyingine unazembea ukapitwa na kufanya adhkari kumdhukuru Allah na kuleta nyiradi ambazo huletwa mara baada ya swala ya faradhi, ikawa wewe siku zote una haraka, basi zinapoingia siku hizi jikaze, jitahidi, angalau utumie wakati wako kwa wasaa mzuri kabisa, kwa utaratibu, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyofundishwa katika sunna, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi katika hili. Kadhalika, ikiwa katika masiku mengine wapitwa wewe, wazembea katika kuleta adhkari za asubuhi na jioni, basi katika siku hizi 10 usipitwe wala usizembee. Jikaze, jitahidi, ujue zile adhkari ni zipi na uzifanye. Lete adhkari za baada ya wakati wa asubuhi, ukiswali salatu alfajri, kaa kitako kabla ya kuchomoza jua, lete adhkari zile, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya vitabu vidogo vidogo vimeandika namna za zile adhkar, lakini jitahidi kubaki katika sunna. Usilete adhkari na auradi ambazo ghairu mashrua, usilete adhkari za bid'ia, itakuwa hufanyi kitu, kwa sababu man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yule atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, sivyo tulivyofunza sisi, hiyo ni yenye kukataliwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya lakini ala ghairi sunna, na ikawa wewe hukupata chochote, wafanya amali lakini kinyume na mafundisho. Kwa hiyo jitahidi kujua ni lipi ambalo limefundishwa kwa wakati gani, kwa utaratibu gani ufanye. Kwa hiyo kaa kitako kabla tului shamsi, yani baada ya salati alfajiri, kabla jua halijachomoza. Wenzetu walikuwa wakipupia sana nyakati hizo. Kwa hiyo akishamaliza kusali salatu alfajiri, atakaa katika musalla wake, ataanza kuleta adhkar mpaka jua lichomoze. Wewe kama huwezi, basi tumia kiasi cha nusu saa, dakika 20, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leta zile adhkar, toka kafanya shughuli zako. Na wakati wa jioni, wa kabla alghurub, kabla jua halijazama, kaa ulete adhkar. Na hizi ni nyakati ambazo watu wengi wanaghafilika. Kabla tului shamsi watu wamelala, wa kabla alghurubi watu wako katika lahu. Hivi ndivyo ilivyo, ndio taratibu wa maisha ya watu wengi. Wala takum min alghafilin, wala usiwe ni katika wale wenye kughafilika. Wenye kughafilika ni hawa, wakati wa adhkari wao wamelala, na wakati wa adhkari wao wanacheza, wakati lahu. Haya ni mambo ya tangu zamani, watu walikuwa namna hiyo, majalis na vikao na mambo mbalimbali, wanashughulishwa watu. Na hivi ndivyo ilivyo. Watu wengi ukitafuta kabla alfajiri, baada alfajiri atarudi kwenda kulala, afanye adhkar. Wakati wa jioni ndio wakati wa watu kufanya vikao vyao, watakaa kwenye maskani zao, watakaa kwenye shughuli mbalimbali, washughulishwa mpaka jua lazama. Hasara iko juu yako. Wewe jitafakari tu, wakati huo unakuwa uko wapi? Kama hukulala uko kwenye lahu na lahu. Kwa hiyo wewe Muislamu, la takun min alghafilin, usiwe ni katika wenye kughafilika. Kaa mdhukuru Allah tabaraka wa taala, hasa katika masiku haya. Utakuja na amali siku ya Kiyama ambazo mwenzako watajuta kwa nini hawakufanya kama ulivyofanya wewe. Ni kitu kidogo sana ukitazama, kwa sababu kutumia nusu saa kwa ajili ya kuyasema maneno fulani, nusu saa ni ndogo sana, lakini ina thamani katika maisha yako. Tusizembee basi siku hizi 10 tujitahidini kumdhukuru sana Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tusiache kusoma Qur'ani, tukithirisheni kusoma Qur'ani katika masiku haya, kwa sababu katika kusoma Qur'ani ndio a'dhamu dhikr, ni katika dhikri iliyokubwa zaidi kuyasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tujitahidini kadhalika kwa hilo. Kadhalika katika mambo ya kuyapatiliza, watakiwa hivi sasa uandae mnyama wako wa kumchinja kwa ajili ya Eidul Adha. Ile siku watu wanaswali Eid, baada ya Eid watu wanachinja. Sasa wewe ipige pige hivyo hivyo, utazame huku na huku, tafuta mnyama wako, mnyama wa kumchinja. Tutatoa inshallah katika hutuba zinazokuja inayokuja mbeleni, mnyama gani anastahili kuchinjwa. Lakini jitahidi ujipange, hata kutafuta pesa 60,000, 70,000, huwezi, mnaweza mkajichanga watu 5, 6, 7, mkanunua ng'ombe hata kama shilingi 300,000, 250,000, laki ngapi, mtaangalia vile uwezo wenu utakapokuwa. Lakini mjipange katika jambo hili, maana hizo pesa mnazitoa katika mambo mbalimbali ambayo hayana faida kwenu nyinyi. Hili ni jambo la mara moja tu.
Na jambo hili ni jambo bora kabisa, jambo kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia kusema kwamba man kana lahu saa, yule atakayekuwa ana wasaa, ana ukunjufu, Allah ndiye anayejua kwamba wewe ukunjufu huo unao au huna. Walam yudahi, alafu hakuchinja kwa ajili ya Idi al-Adha, fala yaqrabanna musallana, asikurubie katika msala wetu, asije kuswali. Hadithu sahahahu Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahih al-Jami'. Yule atakayekuwa ameshindwa kuchinja na uwezo anao kwa sababu ya ubakhili tu. Kuna watu ni mabakhili kweli kweli, ni mabakhili kwenye nafsi zao, bali wana shuh, wana uchoyo mpaka kwenye nafsi zao. Yeye miaka yote inakwenda, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kondoo, hawezi kutoa hata mbuzi mmoja au ng'ombe mmoja kwa ajili ya kuchinja. Lakini akienda uchawini huko kwenda kuroga, akiambiwa lete mbuzi watatu, ataleta mbuzi watatu, lete kondoo, ataleta kondoo. Kenda roga tayari, mganga wake akamwambia kalete mbuzi, tukusomea albadiri, ataleta. Hawa wako katika Waislamu wengi tu. Allah tabaraka wa taala anaonyesha baraka kwa wao kwa sababu wao ni wachoyo wa nafsi zao, hawataki kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa vichinjo. Watu wengine wafika ubakhili mpaka ile siku ya Eid anakula papa papa, kuna vipande vya papa na kule, si kwa sababu tu wasema watu kwamba sasa wewe wasemanga watu na hali zao dhaifu. Mambo mnayoyafanya mengine makubwa, pesa mnazitoa, utaona nyumbani kwako kuna flat screen, kuna makochi, kuna hivi, kuna hivi, washindwa kutoa shilingi 60,000 basi ya kwenda kununua mbuzi mwaka mzima, ukamchinja mbuzi huyo lillahi rabbil alamin, ukashindwa. Kama sio ubakhili nini huo? Mbona kule ugangani wewe wapeleka? Hii ni kuonyesha kwamba wewe hujali mambo ya dini, wewe bakhili. Sasa wewe kusikia mimi sina, mimi sina, unayo, na Allah anajua, hajua kwamba wewe unayo, lakini wewe hutaki. Kwa hiyo watu wapupie kheri hizi, watu wasiwe wajinga kiasi hicho, ujinga ule uishe. Lakini haya mambo yote hayawezi kuondoka kama watu hawakusoma dini. Mambo haya yote hayawezi kuondoka kama watu watakuwa wako mbali na kusoma dini. Tuisomeni dini yetu, tuielewe. Maana unaweza kusoma alafu kama wewe hujaielewa bado ni mjinga mpumbavu. Usome uelewe mafundisho namna yanavyotakiwa. Kwa hiyo haya tuyafahamu na tuyafanyie kazi. Kwa katika mambo muhimu kabisa ambayo atakiwa Muislamu ajitahidi kuyafanya ni kujiwekea udhiya. Na yatosha nyumbani kwako wewe na familia yako ukatoa nyama mmoja tu, kama ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja, kwa ajili ya wewe na mke wako na watoto wako. Ukuambiwa kwamba kila mtoto umchinjie mbuzi mmoja, la, wewe na familia yako nzima kula wewe, fakulu minha, kuleni katika wanyama hao, wa at'imu al-ba'is al-faqir, na muwalishe wale maskini na wale waliokata tamaa ambao wameshikika hawana namna. Tumia fursa hiyo, na hiyo ni katika kuadhimisha mambo matakatifu ya Allah tabaraka wa taala. Waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur. Jambo jingine la mwisho, siku ya Jumapili itakuwa nadhani tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 2016 itakuwa ni siku ya Arafa. Kwa hiyo kuna saumu ya Arafa, tunatakiwa sisi tufunge, bali mtu akianza kufunga kutoka mwanzo tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 9 ni kheri, pamoja na kwamba haikuja hadithi dhahira iliyo sarihi iliyokuwa madhubuti zaidi katika hili, lakini katika amali njema ukakithirisha kufunga, ukazifunga siku zote, ukafunga baadhi ya siku, lakini hasa hasa Arafa, usiache kufunga siku ya Arafa, na hiyo iko mbele yetu, na biidhnillah kabla ya kufika siku hiyo ya Arafa itakuwa kuna khutba Ijumaa, tutatoa maelekezo vile vile na fadhila zake. Nasallallahu alafia wassalam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma akfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا يا رب العالمين.
اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، اللهم لا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.